Kwa majina nimerudi, wale wananijua. Leo hii niko kwa studio yetu. Kuna watu waliniuliza mbona nafanyianga interview zangu kwa gari, kwa sababu hii serikali imelipiza ushuru gari na gari, gari na nyumba. Kwa hivyo mimi sina nyumba, nyumba yangu ni gari. Na lalanga hapa. Na hapa ndio nitakuwa nawajibia. Sitakosa kuwajibu kwa sababu ni nyoka. Nyoka haina mguu na itaongea. Nataka kuambia kijana anaitwa Osoro. Nilisikia jana umejaribu kutusi Gachagua ati inzi inaenda kwa choo, nyuki inaenda kwa asali. Wewe inaonekana mmewekwa hapo na tumbo. Na Wakenya si wajinga. Wanajua ukisikia mtoto anaongea kama ng'ombe, ni mtu kama Osoro. Au na aibu unafikiria sisi watu wa Mount Kenya ni ng'ombe? Wakati unatusi Gachagua unamuita choo. Unafikiri wewe ng'ombe kama wewe. Hata watu wa Kisii wananizangazanga sana. Wakisii nyinyi makazeni wetu. Msichague mtoto akipewa ndiye anaongea. Kama mimi Makarina sina mguu na sijachaguliwa na mtu yoyote, lakini ninatetea watu wetu. Kwa sababu saa hii niwaambie wewe na Ichung'wah na ujinga yenu. Wewe Osoro na Ichung'wah na Nyoro na ujinga yenu. Jaribini, wacheni kuenda tu harambee. Kila siku ukisikia harambee kako mahali, he he, na niambie President Excellency, leo nakuambia Ruto, haki ya Mungu utaibika. Andika mahali inaitwa mene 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 tekeli. Mount Kenya tumemwambia Ruto mene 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 tekeli. Kwa sababu ya nini? Unapea watoto hata kuvaa panti hawajajua. Unapea mtu kama Osoro milioni mingi za nini? Unapea mtu kama Kimani mamilioni ya nini? Unapea Nyoro mamilioni ya nini? Harambee hata wakienda. Saa hii watu hawataki harambee. Saa hii askari wanalia. Saa hii mkulima wa kahawa analia. Saa hii mkulima wa miraa analia. Saa hii mkulima wa muguka analia. Unafikiri hii tujinga unatuma tutatuambia nini? Watu hata hawajui vile bibi anakaa kwa nyumba. Ambia Osoro kwanza akae na bibi kwa nyumba. Ambia Nyoro akae na bibi kwa nyumba. Ndiye ataweza kuja kutuambia sisi. Na hiyo mnasema naongeleanga kwa gari, hii ndio nyumba yangu. Kila mtu ako mahali atafanyia mambo yake. Lakini nataka kuambia watu wa Mount Kenya hivi. Gachagua ndio baba wetu. Huo ulikuwa mtu wa ODM kama mimi, huo ulikuwa mtu wa Ruto kama mimi, kama mwingine, huo ulikuwa wa nani? Gachagua ndio baba yetu. Na ndio mjue watu wa Mount Kenya na mlima iko na hasira, tunataka tukae kwa mgongo ya Gachagua hivi. Juu unasukuka, najua vile watu wanasema. Mimi si kama hii tutoto unatuma kanaenda hapa parliament kanakojoa, kanakula chipsi, kanakunywa chai, kanasikia Harambee Sunday, kanaingia kwa helicopter kanaenda kusikiza. Mimi huwa natembea kwa barabara nikiongea na akina mama, nikiongea na walemavu, nikiongea na youth, najua Ruto ni mene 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 tekeli. Juzi ndio mjue tuko na power. Na niambia Gachagua uko na power. Umeona Ruto hakuwa anapanda KQ, sasa amekuja na KQ. Watu wakwambia yeye ni ukabila. Kila mtu Disemba huwa anaenda kwa bibi yake na anaenda kwao. Nataka kuuliza hii katoto kanaitwa Osoro. Juu ni katoto hakuna kitu. Kama si kuchaguliwa ungeongea wapi? Watu wangejua jina Osoro wapi? Na pale Mbadi na Maya alikufinya. Juzi ndio mjue ukabila ndio iko Kenya na ndio tutakulia. Krismasi Ruto alinunua malori ikateremka kwake Sugoi, ikaenda ikapea watu wake chakula Christmas na wakakula wakafurahia. Mbona haikukuja iende Meru? Mbona hakuchukua chakula kingine apeleke Kikuyu ama Nyeri? Mbona hakupeleka Murang'a kwako Nyoro? Oa kwanza Nyoro before mtusi mtu anaitwa Gachagua, enda weka bibi kwa nyumba, piga mimba ndio tukutambue. Wacha kuongea hapa, una kwenda huko. Hata mlemavu ana Nataka kuambia watu wa Mount Kenya, tukae nyuma ya Gachagua. Wale watauawa wauawe, wale watabaki wabaki, ndio tuwe na amani. Na nataka kuambia Ruto, saa hii timu ni tatu, kuna Raila, kuna wewe na Gachagua na Kalonzo. Hata yeye hatujasahau, hata Kalonzo ako hapo. Kwa hivyo kuna Kalonzo, Kuna Raila, kuna Gachagua, kuna Ruto. Hiyo jina ya Gachagua ndio mlikuwa mnapigania isionekane katika Kenya, naye tumeipigania saa hii kwa mwananchi wa kawaida tunasema Gachagua, Gachagua, Gachagua. Yule anachomeka achomeke. Na niambia wale wanasema wataimpeach Gachagua kesho, kwani mnangoja nini bwana? Enda umuimpeach. Kwani mimi sijawahi ajiriwa? Mimi sijawahi chaguliwa? Kwani siko? Gachagua nimwambie wachane na hii tutakataka, tutakuimpeach. Enda umuimpeach kesho. Kwanza mumsaidie achukue kura zote. Alafu hii mambo ya kusema Gachagua ni sympathy anatafuta. Ruto alichaguliwa juu ya sympathy. Hata Gachagua atachaguliwa juu ya sympathy. Na niambie mlima, watu wa mlima, sisi ni village. Tutakuwa tunasema one man, one vote, one village. Hakuna kitu ya kukuja kututisha hapa. Na sisi ni watu wa Gachagua ndani. Na ile ingine naweza ambia watu, mambo ya kutuambia tuache ukabila. Mudavadi alichaguliwa kwake na nani? Ukienda kwa Mudavadi, MCA ni ODM, MP ni ODM, Women Rep ni ODM, huyu mwingine ni UDA. Sasa hii chama yake ilichagua nani? Alafu mnakuja kutudanganya hapa. Sakaya anaongea kama mtu anajua anaongea nini. Sakaya juzi walisema watasimama na Mudavadi mpaka awe mahali anaenda. So kukuja kutudanganya ati ni Kindiki mnataka ni uongo go. Na niambie Kindiki, hakuna mahali serikali inakuhesabu. Saa hii Ruto anatembea na Mudavadi mahali popote anaenda, anamjenga. Na sisi tunataka tukusanye kura zetu zikae na Gachagua hivi. Yule ataongea Kizungu, Kizungu ile Gachagua anaelewa. Yule ataongea Kikuyu ile Gachagua anaelewa. Hapo ndio tutapiga kura na ndio mjue. Haki ya Mungu. Hakuna wakati ingine. Nimeisikia kura zikifika mpaka kwa mapua. Ni wakati huu wa Gachagua. Na niambie Gachagua, omba Mungu vile umepigwa na ndugu yako Ruto na mlikuwa pamoja na huyu huyu Ruto amepiga mtu anaitwa Uhuru. Yaani Ruto, nikuulize we my brother, nikuulize president wangu, juu tumewahi kaa na wewe, umetoa hii roho wapi ya unyama ya kutaka kumaliza watoto wetu wote wa Mount Kenya? Utuachie watu hata hawana mtu, hata ukimwachia miti hapa anachukua. Hata yule CS uko naye namwambia afikirie, hata Moses Kuria wewe. Moses Kuria ndo ukae ujifikirie. Yaani wewe ni kama ng'ombe yenye yasaa ka ng'ombe kidogo, unatuambia tuue ng'ombe inazaliwa, imezaa saa imekamuliwa, tufuate wewe. Hakuna mtu ako na ujinga anaweza toka nyuma ya Gachagua ati uanze kufuata Moses Kuria, utapotea. Moses Kuria ni mtu ako na akili, mtu niliona anatumia akili. Kwani si kuna minister wengi katika Kenya? Huyu ni Ruto, huyu ni deputy wake, wanapigana. Wewe unaongea na wewe ni minister ni nani? Siasa unatoa wapi? Na yule unapiga ni ndugu yako. Na unajua kwa ground. Kiambu uliomba kura, ulipata milioni ngapi? Ulipata elfu ngapi? Mama ya kina Moses Kuria iko na kura 30,000. Na alipata elfu tatu, tatu, tatu. Ah, pao. Gachagua wacha kustuliwa na watu wana. Moses Kuria aliomba kura Kiambu, alipata kura 3000. Kwa mama yao iko na 30,000. Na unakuja kutuambia impeachment Ilonde. Ilonde kwako, ikuje kwetu, wewe ni rafiki yetu, tukuaibishe, urudi mjini. Urudi mjini ndugu yangu. Juu hatutakubali Mount Kenya tugawanishwe, tumalizwe, nyinyi mko kazi, wewe ni CS. Kisugu amepewa leader majority. Aya, huyu Nyoro, ukienda kwa stima yeye ndio anajua ako na chair zote. Sasa watu wa Murang'a wanalia, watu wa Meru wanalia, watu wa Nyeri wanalia, ukienda Embu wanalia, ukienda Nakuru wanalia. Kwendeni huko. Hatuwezi lia tena. Na niambie watu tushikane hivyo. Mmoja akiguswa, tunaongea sisi zote vile watu wanaongea.